Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kutengeneza siagi, maziwa, mafuta na butter cream kwa njia rahisi sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji maziwa mazito. Nitatumia maboksi mawili, jumla itakuwa nimetumia lita 1 ya maziwa mazito. Hakikisha unaponunua maziwa yako mazito yako na asilimia 35. Maziwa haya mazito kwa jina lingine ni heavy cream ambayo unaweza kupata katika supermarket, na kisha utaweka katika kibakuli chako cha kiasi. Kwa kutumia mixer yako kama hii, utaanza kuyapiga maziwa yako ukianzia spidi ndogo ukielekea spidi kubwa mpaka maziwa yako yatakapofura. Itanichukua takribani dakika 7 mpaka 10. Na baada ya dakika 10 maziwa yetu yameshafura kama unavyoona katika video. Unaweza kutumia kutengeneza ice cream ama unaweza kutumia kutengeneza keki, lakini utaongeza sukari ya kusaga. Na kisha tutaendelea kutengeneza siagi, maziwa pamoja na mafuta. Kwa kutumia maziwa hayo hayo utaendelea kuyasaga mpaka maziwa yako yatakapojitenganisha. Itanichukua takribani dakika 20 mpaka maziwa yangu kujitenganisha. Na baada ya dakika 20 ama nusu saa utaona maziwa yako yamejitenganisha kama unavyoona katika video. Utachukua spatula yako na utatenganisha siagi pamoja na maziwa, utaweka kando kama unavyoona katika video. Kwa kutumia mikono yako hakikisha umeosha mikono yako vizuri na utatoa siagi katika maziwa na kisha utakamua siagi ili ipate kutoka maziwa kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Ukishamaliza kutoa siagi yako katika maziwa, kisha utachukua kichungio na utachuja maziwa yako, utaweka katika container na utahifadhi katika friji. Unaweza kunywa ama unaweza kutumia kuokea keki ama katika mapishi mengine. Na maziwa yetu yako tayari, tutaendelea kutengeneza siagi yetu. Alafu utachukua kibakuli cha kiasi na utaweka maji baridi katika kibakuli. Kisha utachukua siagi yako utaweka katika maji na utaiosha takribani dakika 1 mpaka 2 ili maziwa yapate kutoka, na siagi yetu itakuwa iko tayari. Utachukua karatasi yako ya keki kama hii na utaweka siagi yako na utaishepu vizuri. Ukishamaliza utafunga siagi yako na utaweka katika friji ili ipate kushikana. Na baada ya jisaji moja, siagi yetu iko tayari kama unavyoona katika video, imeshikana vizuri. Utaifungua na utaitoa katika karatasi. Unaweza tumia kuokea keki, kuokea vileja ama unaweza kutumia kupaka katika mkate. Nitaikata vipande ili mupate kuona jinsi ilivyo ndani. Unaweza tumia katika kitu chochote upendacho na inaweza kukaa takribani miezi 3. Na pia unaweza kutengeneza mafuta. Utachukua siagi yako utaweka katika pan na utawacha siagi yako iyayuke. Ikisha yayuka utaikoroga na utawacha ipikike takribani dakika 3 mpaka 4 na mafuta yako yatakuwa yako tayari.
Na mafuta yetu yako tayari kama unavyoona katika video. Utachukua kichungio na utachuja mafuta yako. Unaweza tumia mafuta haya kwa mapishi yoyote ikiwa ni wali, mchuzi ama chapati. Na video yetu ya leo imeshamalizika. Nimetumia tu maziwa mazito ambayo unaweza kuyapata katika supermarket, na hakikisha maziwa hayo yako na asilimia 35. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.